Karibuni kufuatilia masomo yangu TikTok, andika Mnajimu Kuluthumu na Siri za Nyota. Pia Facebook andika Mnajimu Kuluthumu na Siri za Nyota. Instagram andika Mnajimu Kuluthumu na Siri za Nyota. Pia YouTube andika Mnajimu Kuluthumu na Siri za Nyota. Siku ya leo nataka kufundisha rangi za bahati zinavyoweza kukusaidia. Rangi za bahati zina uwezo mkubwa wa kukusaidia bahati za kinyota na mambo mbalimbali ikiwa utafuatilia rangi zako za bahati. Wakati mwingine kuna watu wanavaa rangi za bahati kwa kufuatilia Jumatatu ni rangi gani mpaka Jumapili ni rangi gani. Na watu wao ni wale ambao wanatafuta nguvu kubwa kupitia sayari zingine tofauti na sayari za nyota zao ili waweze kufanikisha mambo yao. Mara nyingi watu wengi wanatupigia simu kuomba tuwaandikie au tuwatumie rangi zao za bahati ambazo wanaweza kuzitumia kwa wiki, kwa wale ambao si wafuatiliaji sana wa mitandao. Kwa hiyo unapofuatilia rangi zako za bahati unaepukana na matatizo mbalimbali. Unaepukana na mikosi mabarabarani au njiani au sehemu yoyote au katika safari yako au katika jambo lako unaloenda. Pia rangi ya bahati unaweza ukaitumia kwenda katika mambo ya vikao, kampeni, kuonana na wakubwa na vile vile kushirikiana na watu mbalimbali kwenye matamasha na mashirikiano yoyote ili uweze kuonekana una nguvu, kwa sababu rangi ya bahati inakubeba kutokana na sayari yako na inakuwa na nguvu gani siku hiyo unapoivaa. Tuna matatizo mbalimbali. Ukivaa rangi yako ya bahati utaepukana na mikosi, nuksi, mabalaa ya njiani na sehemu yoyote unayoenda ugenini au katika mzunguko wa siku nzima ile ambayo tayari umevaa nguo yako ya bahati. Wengi wanakuwa hawajui rangi zao za bahati, watafuatilia katika chaneli yetu ya YouTube watazijua, na wakishindwa basi pia watatupigia simu. Kwa wale ambao wanahitaji kujua rangi pia zenye nguvu zaidi, kuna baadhi ya rangi ambazo zina nguvu zaidi kutokana na sayari zao au sayari zingine. Na unapoenda kuvaa nguo ya sayari nyingine, na ikiwa we sayari yako ni nyingine, kinachoendelea pale ni kwamba unaenda kuchota ile power ya sayari nyingine ukiunganisha na sayari yako ili iweze kuwa na nguvu zaidi. Kumbuka kuna mada moja nilizungumzia kwamba kuna aina ya nyota za moto ambazo ni punda, mshale. Nikazungumzia aina za hizo nyota, punda, mshale na simba, na nikawaambia nguvu ya nyota ya simba au moto wa nyota ya simba ni tofauti na moto wa nyota ya punda, na vile vile ni tofauti nyota ya mshale kutokana na power zilizoko katika sayari zao. Kwa hiyo mtu yoyote anayefuatilia hizi power za kisayari na rangi za bahati lazima ajue kwamba anapoenda kuivaa nguo ya rangi fulani anaenda kuchukua nini pale, anaenda kuchota ubora upi au sifa ipi ya sayari ile ili ajumlishe na sayari yake aweze kupata nguvu zaidi. Hii ni elimu ya ndani zaidi kwa watu ambao hawajui elimu ya nyota. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukakuta mtu mwingine anaweza akavaa labda rangi aina tatu katika siku aliyoiamua yenyewe, kumbe ameshavizia ile siku yenye nguvu kabisa, ndio ile rangi inayotawala katika nguo zake, iwe ni nyumba, kupaka katika nyumba zake au vitu anavyovitaka kuvitawala yeye mwenyewe.